MARADHI ni baadhi ya adui wa maisha kwa binadamu, wanyama na hata mimea. Maisha yangalikuwa rahisi sana humu ulimwenguni kama hatungekuwa na magonjwa. MARADHI huletwa na viini vya aina mbalimbali ambavyo huathiri viungo vya mwili wa binadamu, wanyama pamoja na mimea. MARADHI ambayo huathiri binadamu ni yale ya kuambukizwa. Mfano mzuri ni ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa huu huletwa na kutapakaa kwa takataka kwenye maji yanayotumiwa na binadamu. Viini vyake huenezwa sana na mdudu anayeitwa inzi ambaye anapenda sana kula chakula kizuri na hata kichafu. MARADHI mengine yanayoenezwa na wadudu ni kama vile malaria yanayoambukizwa na umbu. Njia bora ya kuzuia magonjwa yanayoambukizwa na umbu na wadudu wengine ni kuangamiza wadudu wao kwa kupiga dawa au kupunguza vichaka karibu na sehemu ambazo binadamu wanaishi. Kunayo MARADHI mengine yanayoletwa na ukosefu wa chakula bora. Chakula bora ni kile kinachotoa chembe muhimu kwa binadamu. Ugonjwa utapiamlo unashika watoto wanaokosa vyakula vya kujenga mwili. Mengine ni kama vile ugonjwa wa macho unaotokana na kutokula mboga zinazosaidia macho kuongeza nguvu. Aina nyingine ya MARADHI ni yale yanayoletwa na maisha ya mtu binafsi. Mfano mzuri ni magonjwa ya zinaa. Kundi hili lina magonjwa kama kisonono, kaswende na ukimwi. Ukimwi ni MARADHI hatari na ni bora kujaribu kuyazuia kuliko kukimbilia dawa baada ya kuambukizwa. Kukuli kuntu, kinga ni vyema kuliko tiba. Wacha tujifunge kibwebwe na tuendelee kupigana hali na mali tusijeambukizwa na MARADHI haya ambayo yanaua uchungu. Basi nitafikia hapo na kuwahimiza kuendelea kupigana na kujikinga kutokana na MARADHI haya. Mimi ni mwanahabari wenyu mwenye stadi sana, Hassan Ali. Niwekeni pali pema moyoni. Swadakta.